Yaliyochimbuka kutokana na matatizo mbalimbali tunayokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku, ndani ya ndoa na hata nje ya ndoa. Rwanda, kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, zimetokea dharura ambazo zinawalazimisha sasa hivi waondoke. Kwa hivyo wanakuwageni kwamba wao wanaanza safari sasa hivi. Sheikh Samir Ramzan kutoka Zanzibar na Sheikh Mziwanda, wao kutokana na dharura zilizojitokeza, basi wanaanza safari ya kuondoka Kahama kesho, na hata huko Mwanza hatutakuwa nao kwa sababu ya dharura hizo. Inshallah Allah wapeleke salama.
Amina, amina.
Naam, kijiwe wamemwachia Sheikh Samir, mudir wa Maahad ya Shamsul Maarif. Shekhe, yako mambo ambayo yanayojitokeza katika jamii zetu Waislamu mara anapokufa mtu, ameacha mkewe na watoto wake, wanatokea ndugu wa mume kumsukasuka yule mke wa marehemu ndugu yao, au wazazi wa mume, baba au mamake mume marehemu yule, kwamba aondoke, anangoja nini na mume wake ashakufa, ende kwa babake na mamake. Na baada ya kumuondoa, kila kilichoachwa na mume wake kinabakia katika miliki yao wao. Hali hizi zinajitokeza katika maisha yetu na ndani ya familia zetu. Uislamu unafundisha nini? Unatueleza nini tokeapo amekufa mmoja Muislamu miongoni mwetu na ameacha mke wake na watoto wake, baba mzazi yupo, mama mzazi yupo, lakini nini kifanyike kwa huyu mke wa marehemu na watoto wake, kuanzia yeye, lakini na katika miliki zilizoachwa na mume wake? Uislamu unaelekeza nini? Karibu.
Kwanza ni vizuri sana ndugu yetu, mtoto wetu, jamaa yetu anapokufa akaacha mke au akaacha wake, ni vizuri sana kuishi nao kwa wema, kwa sababu huyu mke akiwa ni kipenzi cha yule marehemu aliyekufa, kumfanya vibaya kwa namna yoyote, yule marehemu anajua kinachoendelea huku na haridhiki. Kwa tujue kama tukimfanyia ubaya huyu mke, basi twamuudhi ndugu yetu. Sasa kama tuna huzuni ya kufiwa, kama tuna uchungu kweli wa kufiwa, kama tunampenda ndugu yetu aliyetangulia, ni vizuri kumtenda wema huyu aliyemwacha huku nyuma. Ama tukiachana na hilo na kwamba ni vizuri kumtenda wema, tukienda moja kwa moja katika sheria ni kwamba huyu mirathi ya mume wake inamhusu. Ikiwa mume amekufa, amewacha mke atakayemkalia eda, kwanza kabisa huyu ana mirathi katika hivyo vitu vilivyoachwa, ana fungu lake katika mirathi, na mirathi hiyo itategemea ikiwa yule marehemu hana mtoto aliyemzaa na mke huyu wala aliyemzaa na mke mwingine, Huyu ana robo ya mirathi. Hilo la kwanza. Kwa vile tukimtimua pale nyumbani, tujue kwamba katika mali zote zilizopo ana robo yake. Akiwa ameacha watoto aliowazaa na mume yule na mke huyu au na mke mwingine, huyu mke anastahiki 1 ya 8, thumuni 1 ya 8 ya mirathi. Kwa tujue kwamba vile tukimfukuza pale nyumbani, lakini ana haki yake katika mali zilizoachwa. Tukiweka kando hayo ya mirathi, pia huyu ana haki ya kukaa eda miezi 4 na siku 10 katika makazi ambayo alikuwa ndani ya makazi haya wakati mume anakufa. Ikiwa alikuwa na mumeo anaishi katika nyumba aliyojenga mume yule, tujue wazi kwamba huyu sio mume akifa tu ana haki, sisi tuna haki ya kumwambia afungashe. Hatuna haki hiyo, isipokuwa huyu anatakiwa aendelee kukaa hapa katika nyumba hii miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo kumwambia atoke afungashe mara baada ya kufiwa na mumewe ni kinyume cha sheria. Kwa vyovyote vile ni lazima tuwe wastahamilivu tunapokuwa tumefiwa. Kuna haki za kisheria, lakini kuna na ihsani. Haki za kisheria ni kama hizo, huyu kupata ukazi wa muda wake wa eda miezi 4 na siku 10, hiyo ni haki ya kisheria. Lakini pia vile vile kwamba huyu ana haki yake katika mirathi, inafaa kabisa tukaacha amalize eda, au hata kama asipomaliza eda, lakini tukajua kwamba ni nini kilicho chake katika mirathi ile. Na kama ameachiwa watoto, labda bwana yule amezaa naye huyu mke, tujue kwamba watoto wake nao wana haki katika mirathi. Wanapokuwa na haki katika mirathi moja kwa moja, pamoja na kwamba wana mawalii zao ambao ni nyinyi ndugu wa mume, lakini mjue kwamba huyu mama naye anahusika na watoto hawa kwa namna moja ama nyingine. Kumnyanyapaa na kumfukuza pale katika ile nyumba, maana yake ni kuwanyanyasa wanawe ambao wanawe wale wana haki katika mirathi ile. Madamu ana watoto wenye haki na mali iliyopo, basi hata mkimwacha akakaa pale, anakaa kwa nguvu ya wanawe, mbali ya kwamba ana thumuni yake, lakini huyu anaweza akakaa pale kwa nguvu ya wanawe, maana wana haki katika mali ile. Hakuna anayewashinda haki. Wanapokuwepo watoto hasa wa kiume, hata kama ni mmoja, basi tujue kabisa kwamba hakuna mwingine atakayekuwa na haki ya mirathi katika nyinyi ndugu, labda kama baba mzazi yupo na mama mzazi. Tena mafungu yao ni madogo kabisa, ni sudusi ya mali yote. Ikiwa wao wanapata sudusi ya mali yote, huyu nani, kila mmoja anapata sudusi ya mali, yani 1 ya 6 ya mali, kila mmoja kati ya baba na mama anapata hiyo. Sasa kama kila mmoja anapata 1 ya 6 ya mali, ambayo tukiikusanya pamoja ni kama theluthi ya mali, ni vipi hawa watoto tumfukuze mama yao wakati wao ndio wenye mali kubwa iliyobaki, wao na mama yao? Kwa hiyo kifupi kabisa ni kwamba si haki kumfukuza mama baada ya kufiwa na mumewe. Kuna haki za kisheria, lakini pia kuna na utu nao, ni vizuri tukauchunga, tukafanya ihsani kama alivyoishi na ndugu yetu kwa ihsani. Walkamalu lillahi, wallahu a'lam.
Nilikuwa nimefarijika nilipomuona Sheikh Walidi ameingia, akasema na yeye nimsumbue, lakini nilimuona kabla ya sala hayuko vizuri, na hayuko vizuri ni mapenzi tu ya Mtume na mapenzi ya Waislamu yaliokaa katika moyo wake kutokana na alivyolelewa.
Lakini pale alipo anaumwa kwa sababu alipata ajali muda mfupi uliopita kitambo, muda mfupi kidogo, mwili haujakaa sawa. Ndio maana hata wakati wa sala kama tulimuona hatukuwa naye, alikuwa nyuma kule, sababu ni hiyo. Sasa kusimama kukaa kuna mpa tabu, lakini anaugulia maumivu, basi nimwache. Saidi unasemaje? Inshallah khair. Mimi nitaka nimchomoe, lakini Saidi anasema kinachougulia ni mwili, basi hata mdomo pia nao waugulia. Naam. Waislamu, tumesikia majibu ya shekhe, na hili ni tatizo kubwa katika maisha yetu tunakutana nalo, hasa sisi ambao ni kada hii ya uongozi, ndio mambo tunayokutana nayo katika masala ya mirathi, hasa kwa kina mama wanakuja baada ya kufiliwa na waume zao kwamba wamefukuzwa na mashemeji, wamefukuzwa na baba wakwe, wengine wamefukuzwa na mama wakwe. Sasa tumekushasikia sheria inasema nini, kwamba usimfukuze mke wa ndugu yako, lakini kuna hatari ya kufanya hivyo. Ukifanya hivyo umewekeza. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, i'mal mashita kama tadinu, wewe fanya hivyo unavyotaka kufanya kwa mke wa ndugu yako, fanya hivyo unavyotaka kufanya kwa mtoto wa mwanamume mwenzako. Wewe baba mkwe atakufukuza mke wa mwanao aondoke, kisa mali tu zilizoachwa na mtoto wako, lakini jua na wewe umezaa watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atakulipiza kwa watoto wako, na wao watakuja kufukuzwa kwa wengine vile. Kwa Mtume akasema, imal mashita kama tadinu, fanya utakavyo. Wewe si bingwa wa kufukuza watoto wenzako, fanya, lakini na wewe utafanyiwa kwa watoto wako. Sasa ili usiwe umeacha mkondo wa laana, yaani ni kizazi cha kufukuzwa fukuzwa kufukuzana tu. Masheikh wanatuambia tuache, tufuate sheria ya nani? Ya Allah. Inshallah. Sheikh Walidi, kuna swali japokuwa hili limekaa sana kwa kina mama lilivyoulizwa na kina baba, lakini lilifaa lije wakati wa kina mama. Mume amekufa, amemwacha mke. Mke huyu alizaa naye watoto, amekaa eda, eda imekwisha, hakuondolewa na wakwe wala mashemeji, kaachwa akabakishwa hapo kwenye nyumba ya marehemu mume wake kwa ajili ya kulea watoto wa mume wake, kakaa hapo. Lakini muda ulivyokwenda, mama huyu binadamu, ule udhaifu umempitikia na yeye kapata aliyempata, amezaa watoto wengine, lakini kibaya zaidi bila ya ndoa. Mama huyu sasa anadai, kwa kuwa nyumba hii ni ya mume wangu na mali hizi zimeachwa na marehemu mume wangu, na hawa nao wana haki ya kurithi hawa nje, kwa sababu mali za mume wangu, mie ndio mwenye maamuzi. Je, Uislamu unasema nini kuhusu hili?
Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subul Allah. Kama nilisikia sikia kidogo alikuwa akijibu mudir Sheikh Samir bin Siddiq atala Allahu baqaahu,
Amina ya rabbal alamin.
alikuwa akielezea sehemu ya ugavi aloutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaofanyika baada ya mtu kufa. Lugha ya kitaalamu ugavi huo unaitwa mirathi, al-irth. Na uzuri wa ugavi huo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameashiria katika baadhi ya maneno kwamba Mwenyezi Mungu hakumwachia mtu kuridhia kumwachia yoyote agawe kile kinachoachwa na marehemu, kwa lugha ya kisheria au ya kitaalamu kinaitwa tarika, isipokuwa amegawa yeye mwenyewe. Haya maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu hakuridhia mgawanyo wa kile kitakachoachwa na marehemu kifanywe na yoyote isipokuwa akagawa yeye mwenyewe, na akatoa mafungu sita tu yanajulikana katika hiyo fani ya ugavi inayoitwa mirathi. Kabla sijajibu sasa, nirudie ile kawaida yangu ya kukumbusha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameashiria kwamba hii ndio itakuwa elimu ya mwanzo kupotea. Kadiri zama zinavyokwenda elimu inapotea kwa ujumla wake, lakini itakayoondoka mapema na kusahaulika mapema ni elimu ya kurithiana. Maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema hivyo ni kututaka sisi tuishabikie kuijua kwa wingi, ndio maana yake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tuikimbilieni elimu hiyo, kwa sababu hakuna asiyohusika nayo. Kuna baadhi ya elimu inaweza zikakupita yani wewe kuzitumia, lakini ilmu ya mirathi inakuhusu uwe utakapokuwa, utarithi au utarithiwa, utarithi au utarithiwa, ima utapata kifungu au utakosa kurithi wewe, utatangulia kuondoka wewe, lakini nyuma utafanya utarithiwa. Kwa hiyo ni elimu ya lazima ya kweli kweli kwamba ijulikane kuliko tebo ya kuku, kuliko ile moja jumlisha ijulikane. Narudia tena, tuseme ni inshallah, tutoe muda wetu tujifunze sana elimu ya mirathi, kwa sababu itaondoka mapema. Sasa tukirudi kule, mama huyu kafiwa na mumewe, kisheria anatakiwa apate fungu lake kama ilivyotaja hiyo sheria ya mirathi, zile hali zake. Hata kama mwenye mumewe ameacha kiasi gani, yeye ana fungu lake, anachukua hilo tu. Na Sheikh ametanabahisha vizuri kwamba watoto au ndugu wa mume wakasema huyu akae hapa hapa ale watoto. Ndio moja ya katika ihsani hizo tulizoambiwa na mashehe, wasarihuhunna saraha. Basi isiwe kule katika kuachana tu kwa uhai, hata huku kwenye kufa. Uislamu haukatazi yule kubaki pale itakapokuwa sisi wenyewe tumeona tubaki naye, lakini imekuja sasa ubinadamu, pengine hajaolewa na nini, na yeye anatamani kama inavyojulikana, ikafanyika jambo baya, waliyadhu billah, naogopa hata kulitaja. Mwenyezi Mungu atunusuru na jambo hili, atuweke mbali kabisa na jambo hili kidogo, kwa sababu huu ni muhadhara, kila nukta tunagusagusa, tuli kidogo tuonyeshe ubaya wa jambo hili, kwa sababu ndio fursa zenyewe hizi eh? Mama huyu akafanya hilo jambo baya, Mungu atukinge nalo, ambalo Mwenyezi Mungu amesema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, asema hivyo msikurubie, wala hakusema msifanye. Uharamu unaanza tangu kukurubia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema azina yurithu lfaqra wa yanqusu lumra. Zina nini? Zina hii inaleta umaskini wa kubobea, ufukara.
Kubwa na inaua mapema, inapunguza umri. Wanachuoni wanaizungumzia hadithi hii kwamba hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza mambo kwa mafuhumul mukhalafa. Mafuhumul anazungumzia kinyume nyume mambo baadhi ya mambo hapa, kwamba zina inaleta ufukara na zina inaua. Ukiitizama tu hadithi yenyewe ilivyo, sio sharti azini fulani, ikipatikana tu zina, ikipatikana mtaani, hivyo vitu viwili vinakuja. Yaani sisi wote tuko hapa msikitini tunafanya mambo yetu, lakini kuna mmoja huko anafanya hili jambo, basi umasikini umeingia mtaani. Umasikini kwa kufanya yeye huyo huko, na vifo tuseme vya kimbari, vifo vya haraka vya kushtukiza visivyowezekana, navyo tayari vishachukua nafasi. Leo hii ndugu zanguni, dunia inapata tabu sana, inateswa na jambo hili tu, inateswa, haiteswi na awamu hizi za serikali kwamba labda awamu hii mbaya, hii nzuri, hakuna. Mimi huwa nafika pahala kusema ningelikuwa mimi naweza kuwashauri wanasiasa, hususan nafika zile nyakati za chaguzi, ningewaambia waingize hadithi hii katika ilani ya vyama vyao. Si kila chama kinakuja na ilani yake, Basi ningewaambia waingize hii, waingize. Umeelewa? Kwa nini? Tabani, kwa sababu kila anayesimama kwenye jukwaa wakati wa kampeni na akatutaka sisi tumvoti, tumpe kura, atatuahidi maisha mema. Atuambia nichagueni, nitashughulika na afya zenu, si ndio? Nichagueni, nitashughulika na uchumi wenu, si ndio? Nichagueni, nitashughulika na miundombinu yenu, si ndio? Nichagueni, yani ili mradi anatutia hamu sisi, tukimchagua yeye mambo yetu atakuwa bien. Natumia lugha hiyo. Au kuna mtu anakuja mtu mwingine Basi ningekuwa mimi ningeingizeni na hadithi ili aseme nichagueni, nitahakikisha kila mtu ana mke na zina haipatikani, kwa sababu afanye atakayofanya, ikiwa hana mkakati na kusudio la kuondosha zina, hayo yote alopanga na kutuahidi kutufanyia halitofanikiwa hata moja, halito. Na ndio mnavyoona tunapiga mark time, wanakuja watu na mipango mizuri, lakini kwa sababu hawaigusi uchumi ndio hivi hivi tu, na maradhi yanazidi tu, kwa sababu ya katika tunapokea kwa mashehe zetu, wengine wanasema ni katika riwaya zile Israiliyati, wengine wanasema ni riwaya hasa, na sisi tunapokea kutoka kwa mashehe. Anasema inasemekana wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, Banu Israili na wale maadui waliambizana, ili tumshinde huyu, tumtie tabu, tuhakikishe ipatikane zina moja tu. Inasemekana lilifanyika hilo, na mutlaka wa kufanyika zina hii moja tu, walikufa ghafla watu 60,000. Tuulizane mimi na wewe, tuko hapa msikitini muda huu baina al-maghribi wal isha, zinafanyika ngapi huko? Zinafanyika ngapi? Nyingi. Yani hapa sisi tuko hapa, huko huko tufai. Kwa hiyo kila mmoja yurithu al-fakhra wa yanqusu al-umr wal iyadhu billah. Kwa hiyo ni wakati tumekutana, tunafanya mhadhara wetu, tunakumbushana, na limekuja swali kama hili, tusilione ni kitu cha kawaida. Ni hatari kubwa. Turudi pale sasa, bi mkubwa yule kafanya lile jambo baya, Ubaya zaidi sasa, anakuja kapata watoto, na watoto anataka awalahikishe na mirathi Ya mumewe yule, na akasema mimi ndiyo mwenye mali. Sio sahihi na ni makosa, na wale watoto hawamrithi yule, hata kama ingekuwa wamezaliwa ndani ya ndoa na mama huyu, hawana satwa na kurithi katika mali zile, kwa sababu haziwahusu katika hayo mafungu ya mirathi. Na neno la kusema kwa sababu kachuma aliyokuwa mume wangu, mali hizi ni zangu, la, haiwezekani, kwa sababu yeye ana fungu lake, na inawezekana akashapewa, labda kama kurithi hawa watoto watarithi katika hicho kidogo walichokirithi yeye kutoka kwa marehemu mumewe. Imefahamika? Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Waislamu, na tumesikia haya ni matatizo tunayokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku, na ni kesi zinazokuja kwa maimamu wa misikiti, mashehe wa mitaa, sikwambia wa wilaya, mpaka huko taifa kwenyewe. Dhulma leo zimekuwa ni kubwa, mara kwa mara watu wanalalamika dhulma, hali ya kuwa Mungu amekataza dhulma. Kwanza kaanza na nafsi yake, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Yeye mwenyewe kaharamisha dhulma juu ya nafsi yake kwamba hata mdhulumu yoyote, wama rabbuka bidhallami lil abid. Kwa hivyo tuache dhulma. Naam, nirudi hapa kwa Mudir Sheikh Samir. Mwanamume kaishi na mwanamke bila ya ndoa, meza naye watoto, kapata msichana katika mchezo wake huo mbaya. Binti yule amekuwa amefika muda sasa anataka kuolewa. Huyu baba anaandaa taratibu zote za ndoa. Sasa ugomvi umefika, wajomba wa binti wanamwambia hapana, wewe bwana, jambo hili halikuhusu. Huyu mwanangu umemzaa mwenyewe huyu. Je, Uislamu unazungumzia nini kuhusu uwalii wa huyu ndugu yetu katika ubinadamu? Na nikisema katika Uislamu sidhani kama ni vyema, kwa sababu kisha ukosea huo Uislamu, sasa atakuwaje ndugu yetu katika Uislamu? Bali ndugu yetu katika ubinadamu. Uislamu unasema nini kuhusu huyu ndugu yetu katika ubinadamu mwenye mawazo namna hiyo? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu baba anayejiita baba wa huyu mtoto hana nasaba naye, yeye ni msababishaji wa kupatikana huyu mtoto, na hatukatai kuwa ni mbegu zake hizo zilizomsababisha mtoto huyo, lakini hana nasaba naye, na uwalii unakwenda kwa nasaba, na nasaba yenyewe inayozingatiwa katika uwalii ni nasaba ya kuumeni. Tusema nasaba ya kuumeni kwa maana ya kwa upande wa baba, ama upande wa mama nao vile vile nasaba ipo, lakini sio ya uwalii. Sasa mtoto huyu walii wake ni kadhi. Ikiwa kutatayasari kupatikana kadhi, Kadhi huyu na vigezo vya kisheria vya ukadhi, hakuna walii mwingine ila huyo. Na tunaambiwa vile vile na asultani, yule wali mtawala mwenye mamlaka ndiye walii wake, na hasa ndivyo nasi inavyosema, fasultanu waliyu man la waliya la, yule kiongozi ndiye walii wa asiyekuwa na walii. Sasa hawa kina kadhi nani nani, hawa ni wawakilishi wa yule kiongozi mkuu. Na ikitaasari, yani ikiwa vizito kumpata kadhi, basi kuna mtu anaitwa muhakam. Muhakam ni yule yoyote ambaye anafaa kuwa walii atakayepewa idhini na binti huyu au atakayetawalishwa kwamba niozeshe ndoa yangu kwa fulani, basi bwana huyu, yani bibi huyu, anaweza kuozeshwa na huyo aliyemtawalisha jambo lake, lakini si yule msababishaji wa kupatikana kwake ambaye tunamuita baba kwa mazoea yetu, lakini yule ni baba kimazoea, si baba kinasabu ya kisheria ya dini. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Shaka tumefaidika, tumenufaika na darsa za mashehe wetu. Kufikia hapa sasa ni nafasi ya kumkaribisha Swahibul Maqam. Yeye kwa kawaida ndo anakuwa msemaji wa mwisho na anatufungia muhadhara wetu. Sahibul Maqam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo kabla hatujasema lolote, twatoa shukrani kwa waumini ndugu zetu wa Kahama ambao waliojitolea kuanzia alasiri mpaka sasa kusikiza darsa na kusikiza maswala na majawabu mpaka sasa. Kwa hivyo tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawajaze kheri na atawalipa kheri na atawabarikia kwa kikao chenu ambao mulokaa, ambao ni kikao cha kheri na ni kikao cha thawabu, ni kikao cha itikafu, ni kikao cha swala. Maana mna thawabu kwa mwangoja swala, mna thawabu mko ndani ya msikiti, mna thawabu masikiza darsa. Pia tuwashukuru mashekhe ambao waliotolea darsa kwa kujibisha maswala ambao masala mbalimbali. Kuanzia asubuhi walikuwa katika maswala ya kina mama, ya wanawake, na masala hayo yameendelea mpaka sasa. Na hasa tuwamshukuru Sheikh Rajab Kiungiza ambaye yeye alikuwa hodari akiuliza maswala kwa vizuri, akifafanua lile swala na kila mtu akimpa ajibishe, na alhamdulillah wamejibisha namna ya kujibisha. Natija ni nini? Ama sasa tufanye nini baada ya maswala yote na majawabu yote? Je, sisi ambao kwamba tumesikiza tumefahamu nini na tumeelewa nini na natija iko wapi? Mwanzo tufahamu kwa kuwa dini bado endelea, si kwa maana ukiwa na swala lingine basi ukae ngoje mpaka mwakani mashehe waje waulize. La, waweza kuuliza wale ambao kwamba mashehe walioko wanaendeleza Uislamu na dini katika Kahama. Hilo ndio la kwanza. La pili, yale masuala yawe ndio elimu, masala yawe elimu. Hata Abdullah bin Abbas aliulizwa, bima adrakta alilma. Abdullah bin Abbas aliulizwa, kwa nini umekuwa mwanachuoni wewe?
Akasema kwa sababu mbili, bilisani sauli wa qalbi naquli, yani ulimi wangu unapenda kuuliza sana maswala, lakini yale maswala nayatia ndani ya akili, yani maswala nauliza bilisani sauli wa qalbi naquli, na moyo wenye kutia akili. Haya maswala tuko alhamdulillah, kuna zifaya za kurekodi, yatakuwekwa katika mtandao, yatakuwekwa katika YouTube, ambao unaweza kuuliza waliorekodi niandike jina gani ili nipate kujua maswala na majawabu. Na alhamdulillah kuanzia asubuhi mpaka sasa, na ndio mtu anavyotakikana. Mtu anatakikana na aulize. Utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, yani waulizeni wale ambao kwamba wenye kujua ikiwa nyinyi hamujui. Ahlu dhikri maana ahlul ilmi, waulizeni. Fasalu ahla dhikri maana ni amri hiyo. Kama ile katika Zumbani huko, man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, man lam yajid mu'alliman falyarhali, man lam yakun ya'lamu dha, ikiwa wewe hujui uliza. Wa man lam yajid mu'alliman falyarhali, na kama kupata mwalimu basi safiri. Ikiwa kupata shekhi kahama kuuliza maswali yako, basi tumia jina lile kahama, nawe hama nenda si kahama, basi wewe kahama kuuliza maswala, kahama ndio kuuliza maswala mwingine, uende Shinyanga, uende Mwanza, uende wapi? Na ndio wanazuoni wakifanya hivyo, masala kama hajui wakiuliza. Utasikia wanazuoni kuna wengine msafiri siku 3, wengine msafiri miezi 3. Kama una imamu amesafiri miezi 3 aenda kutafuta hadithi moja tu, miezi 3. Wengine safiri siku 3 aenda kuuliza hadithi. Angalia ajabu katika maimamu wa hadithi, hakuna watu waliosafiri sana kama maimamu wa hadithi, kushinda maimamu wote. Maimamu wa tafsiri hawakusafiri sana, maimamu wa fiqh hawakusafiri sana, maimamu wa tasawuf hawakusafiri sana, lakini hakuna mashekhe waliosafiri sana kama maimamu wa hadithi, kina Imam Bukhari, na kama hakusafiri hawangelikuwa maimamu wa hadithi, kwa sababu hadithi mpaka wazitafute. Na ndio mpaka hawa wanazuoni, ndio mwanachuoni wetu mkubwa wa Maka Alhabib Said Muhammad Ali Al-Maliki, huyu pia ni katika muhadithi mkubwa, yeye na babake, lakini ni katika maimamu amesafiri sana, yaani wasafiri kufuata hadithi. Said Muhammad Ali Maliki, mwanachuoni mkubwa wa Maka, amezunguka ulimwengu mzima mpaka amekuja mpaka Kenya, mpaka Tanzania fika, mpaka Tanzania fika. Sijui kama kuna muhadithuna ama amekuja, lakini amesafiri kufuata hadithi. Amekwenda sikia India, Pakistani, Afghanistani, Suria, Misri, sijui wapi wapi wapi, azunguka. Kwa maimamu walikuwa wakisafiri, na imamu mkubwa kusafiri sana Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ndio naenda kwa ndio imamu. Hakuna imamu aliyopokea hadithi nyingi kama Imamu Ahmad. Hakuna imamu aliyopokea hadithi nyingi kama Imamu Ahmad. Tosheka za Musnad Imamu Ahmad kwa juzu ngapi? Imamu Ahmad, Imamu Bukhari. Imamu Bukhari alikuwa akisafiri kutafuta hadithi, tena akaenda kwa mtu alikuwa akiangalia huyu mtu afaa kupokea hadithi, afaa kupokea. Wakati mmoja alikuwa kwa imamu mmoja kutaka kupokea hadithi kwake, alipofika yule imamu ametoa kama uteo, kama sahani ile, alikuwa na farasi wake. Sasa yule farasi atakaingia katika kizizi kile, yani mahali pake, ule farasi uko nje, atakamuite ndani, basi akafanya kile ule uteo, ule sahani ile, kama anamuita ule farasi, ili farasi aone chakula afuate, aingie kwenye kizizi, afunge ule mlango. Imam Bukhari akiangalia katika ule uteo, ule sahani, hakuna chochote. Akaambia, mbona umefanya hivi? Akaambia, huyu farasi kama sikufanya hivi angemjia katika kizizi chake. Akaambia, basi wewe hufai kupokea hadithi, ikiwa umemdanganya farasi na kwa mimi hadithi za Mtume zifanye nini? Yaani wewe ni muongo kwa farasi, je kwa binadamu? Kwa sababu ule ukweli nataka kwa binadamu hata kwa hayawani. Mtume alimwona mwanamke mmoja anamwita mtoto ambaye nyamaza, atakupa kitu fulani, nyamaza, atakupa chakula fulani. Ule mtoto akanyamaza.
Mtume akamwambia mpe, akamwambia Rasulullah, unamdanganya atakanyamaze. Tuambia useme urongo wewe. Mpaka umpe, kama ukupa utapata madhambi ya urongo. Je, sisi mababa huwaambia kweli watoto wetu wamdanganya? Msema kweli, semeni kweli. Wamdanganya mtoto kweli kweli, takuleta hichi, takuleta ndege, takuleta gari, kumbe muongo tu wewe. Takupeleka mahala fulani utembee. Tena wengine hata takununulia ndege. Wewe basi wenyewe huna takununulia ndege mtoto wako. Nikipata yeye maskini mwanzo. Kisha kununulia ndege mimi. Kwa sababu ile uongo tu. Akaona huyu ambao kwamba uongo mwingine waruhusiwa, uongo wa kumdanganya mke wako hapa kuna sasa mke wako mdanganye tu. Na utakuishi vizuri na mke wako mdanganye, ndio utaishi vizuri. Lakini dai kweli wewe mambo yatakuwa shida man. Mtagongana siku zote ni mvutano. Mdanganye tu basi. Naona raha, maana kudanganya na raha shida kuambia kweli. Kweli nakwambia. Hebu mfano mke wako ataka kitu. Bwana sina hicho mimi. Basi takasirika kasirika. Lakini bwana mwambie usijali bwana, nataka kimoja nitakuletea 11 mimi. Kupata cha kimoja huna wewe. Mwahidi 11 na kimoja huna. Lakini maskini nasikia raha kama mama anipenda atanifanyia. Mwahidi tu basi, mawaidi ukumbi yale basi. Nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Wewe usijali bwana, nitajenga nyumba, nitafanya hivi. Kama wakati mmoja Sheikh Bishirika Nabii Sulemani aliona ndege wale, ndege wawili, mmoja kwa chini ametulia, amesimama, na mwingine uko juu anamzunguka, analia tu anazunguka. Nabii Sulemani alikuwa akisikiza walimna mantiqa tayr, akisikia ndege wanavyoongea na kuzungumza, akaambia wale watu wake, je, mnajua huyu ndege anazungumza nini? Wale watu wake akamwambia hatujui. Akamwambia basi huyu ndege anamtongoza huyu wa chini. Sikutongoza kuzini, kutongoza ataka kumuoa. Anamtongoza vipi? Asema huyu ndege anamdanganya huyu, anamdanganya ndege mwenzake, anamwambia mimi nina jumba kubwa kule Sham. Ndege ana jumba, na jumba kubwa kule Sham, hati nikikuoa nitakupeleka kule kwenye jumba kubwa, nitakupeleka kwenye jumba kubwa. Basi wengine wanivyo hivyo. Na msema sasa, inna likulli khatib kadhab, kila mwenye kuposa ni muongo. Mtu akitakuleta maneno kama muongo daraja ya mwisho. Utamwona atazima gari ama atamwambia rafiki yake, hebu tukua Prado twende kapeleke posa, atachukua Prado Pajero. Kweli leo kuweza kwenye Prado nimesimama pale na Pajero taka tangu kwa sio leo. Kumbe maskini atabaskiliana. Ameazima tu kwa rafiki. Kwani lifti basi tena tavaa nguo zile nguo kwamba ni suti kabisa, nguo imara. Utaona yeye nakija kuposa basi ataanza kuahidi sasa. Inshallah nitamuoa, mahari nitatoa, nitafanya hivi, mimi najenga nyumba. Pengine hana kazi wala bazi. Bana mimi na kazi nafanya. Muongo afanye kazi zote kwa kijiweni tu. Mimi inshallah nina nia na azma safari atakwenda London. Shambia jamaa wa kweza atakwenda London, atapokea mikono mitatu hata si mingi. Nenda London, mimi napanga safari kuna fulani. Kumbe muongo hata Shinyanga hajafika. Hata nangoja pesa, ati kuna pesa zitaingia kwenye akaunti yangu, kumbe urongo, hata akaunti ya benki hana. Pesa zitaingia, atafanya hivi. Kwa Imam Bukhari kudanganya farasi akasema ufai, akaenda kwa mwingine. Imam atapokea hadithi muda ule mwenye kupokea hadithi kwenye kibla akatema mate, kwenye kibla akatema mate. Imam Bukhari akamwambia basi ufai kupokea hadithi. Kwani akamwambia wewe huna heshima ya kibla, utakuwa na heshima ya hadithi? Angalia watu wanavyoheshimu kibla, wanavyoheshimu hadithi za Mtume. Kwa kusafiri ni muhimu ukiwa wewe, lakini yale masuala yatake yawe masuala ya ilmu, iwe ni tafakuha na taanutan. Kuna masuala ya tafakuha na taanutan. Swala wataka kujua na swala ni upotofu tu. Maana kuna wengine huuliza tu ni upotofu, na kuna wengine huuliza ili apate kujulikana na yeye ameuliza. Kuna wengine huuliza na kuna wengine tena huuliza maswala ya kijinga tukataa hana jawabu. Kama mwanachuoni mkubwa kule Lamu akiitwa Al-Habib Mustafa Abdurrahman Al-Hussein. Huyu katika watu Mwenyezi Mungu alimpa hoja na majawabu makali sana. Ilikuwa hakuna swala lolote ila akampa jawabu. Hata yule mmoja alikuja kuuliza swala, baada ya swala kwamba mwenye Maana unajua kuna mwingine atakauliza swala jawabu lile atakalo yeye, sio atakalo wewe. Atakuuliza swala lakini hakuridhika atakuuliza mwingine. Sasa yule bwana ataka jawabu liafikiane na maoni yake. Mwenye maswahaba akamwambia la, swala hili ni hivi ni hivi. Akamwambia lakini mwenye ujue elimu ni bahari. Elimu ni bahari mpaka ujue namna yake. Mwenye maswahaba akamwambia ndio na wewe ukazama katika ni bahari. Maana umemwambia jawabu hulitaki, nataka jawabu lingine, basi ndio ukazama na wewe. Sasa mtu mmoja kwa kutoa darasa ya Ramadhani mwenye masabu, katika kule toa ile darasa akaeleza masala ya kufungua mwadhini. Unajua wanazuoni kile kitu katika mnasaba wa Ramadhani kiza saumu, wa haji kiza haji, wafunga sita kimwenza mtumi, akamwambia kwa kuwa Ramadhani huwezi kufungua mwadhini mpaka kupatikane jua likute, jua likosekane na kuingie magharibi. Sio jua tu kukosekana, si mujarrad kwa jua likikutwa ndo tayari ufungue, la, mpaka na magharibi ingie. Baada ya jua kukosekana uongeze dakika 4. Ule bwana amekuja msikitini na vilemba na majoho na bakora. Mwenye masabu maskini alikuwa na matatizo maguu yakimsumbua, ilikuwa hawezi kukunja maguu akikunjua. Lakini siku alipomuona shekhe ameingia na kilemba na majoho na msare, ilibidi akunje miguu na miguu ya muuma. Basi akakaa mwenye masabu akaeleza, bwana, mpaka tuhakikishe baada ya jua magharibi imeingia. Muda yule bwana akamwambia, Sheikh, swali. Akamwambia una swala gani? Akamwambia, je, magharibi ikaingia kabla jua halijakucha nitafanya nini? Sijui umefahamu. Kama ufahamu toka kama yeye. Magharibi imeingia lakini jua halijakucha nitafanya nini? Msaba akamwangalia akamwambia, jawabu lako nitanyosha maguu basi. Jawabu lako fanya nini? Nitanyosha maguu basi. Hakujibisha. Maana mwingine hufai kumjibisha mtu Ukimjibisha atakuwa kama yeye na wewe. Ukimjibisha mtu atakuwa kama yeye. Mwingine mwamate mwenyewe tuna swala lake. Au mwingine akikuja swala naye mpige kwa swala lingine. Mwambie katika swala lako na katika swala langu ndio jambo lake. Na masala mengine hana jawabu. Kama wakati mmoja mwizi alikwenda kujepa kwa mtu saa 8 za usiku, mwizi akajepa. Baada ya kujepa ule bwana akajua ni fulani, akampeleka kotini. Akifika kotini ule jaji ule hakimu akamwambia yule bwana aliojepewa, wewe umejepewa? Akamwambia naam. Aliojepea ni huyu? Akamwambia ndio, huyu mwizi hasa huyu huyu. Akamwambia sasa nakuuliza swala moja. Ule aliojepewa alipokuja kujepa nyumbani kwako kuiba ilikuwa saa ngapi pale alipokuja? Yule bwana akamwambia hili ni swala la mwizi, si swala langu. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kama alikuwa ninajua atakuja saa 8 haingeniingia kwangu. Sasa sema nilipanga yeye huyu. Kwa swala hilo mrudishe yeye, si langu mimi. Kwa maswala yataka masala ya fiqh, masala mazuri, hataki masala ya upotofu, wala hataki masala. Na tushukuru masala yenu mazuri, hakuna ile masala ya mzozo mzozo, mambo dufu la faa alifaya. Haya ndio yatakana watu watakajua haya zaidi. Sema Omar kwa pendi mtu aulize maswala vipi? Kuna bwana mmoja alipenda kuuliza maswala ya Qur'ani, sura Dhariyati dharwa maana yake nini? Falhamdulillah, akiuliza ile masala ya Qur'ani yale ambayo kama ya ndani. Sema Omar akamwambia huyu si mtu wa kutaka kujibisha maswala, huyu mpotofu. Akamwambia ngoja adabu yako. Wewe mbona unauliza maswala hata kujua, basi ulize maswala mengine, kuna mutashabihat yale, wewe uliza maswala ya upotofu tu. Sema Omar akamwambia haya, wewe unavaa kiemba? Navaa. Haya, mvueni kiemba chake. Kavulia kiemba. Baadaye akasema nani mwenye kunyoa? Nyoeni kipara. Jawabu lake ni hilo. Basi akanyoa. Baada ya kunyolewa asema lete mboko. Vua kofia. Kaanza kuchapa kwenye kipara chake sasa. Chapa vizuri, akabaki majawabu yako haya. Hichi kichwa chako kidogo hakiko sawa, ngoja tukinyoshe hivi. Kina shida hichi kichwa. Basi naweza ukafanywa hivyo tu. Ndio leo Khalil bin Ahmad akasemaje? Arijalu arba'a, watu kuna sampuli nne. Unajua kuna watu, kuna na vijitu. Arijalu watu ni wanne. Rajulun yadri wa yadri Annahu yadri fadhalika alimu fattabi'uhu. Rajulun, kuna mtu yadri, ajua, ni mwanachuoni, wa yadri annahu yadri, naye ajua kwa yeye ajua, fadhalika alimu, huyo mwanachuoni. Kuna wengine wajua na wajua kwa wajua, wajua kwa wajua, na watu wajua kwa wajua, si yeye mwenyewe tu. Ndio wajua, kumbe hujui. Kajifanya shekhe mkubwa, kumbe unajuacho unajualo. Basi ikiwa mtu ajua na ajua kwa yeye ajua, basi huyo mwanachuoni, fadhalika alim fatabi'uhu. Huyo ndio mtu wa kwanza. Wa pili, rajulun yadri wala yadri annahu yadri fadhalika naimu faikidhuhu. Kuna mwingine ajua lakini hajui kama yeye ajua, ajua mwanachuoni lakini hajijui, fadhalika naimu. Huyo amelala, mwamsheni, shekhe, wewe una elimu, nenda katoe darsa, tunga vitabu, somesha. Na kuna wengine wana elimu hawaziacha. Huyo wa pili. Watatu, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fadhalika jahil farfuduhu. Kuna mtu hajui wala hajui kwa yeye hajui, yeye hajui wala hajui kwa yeye hajui. Fa in kunta la tadri fatilka musibatu wa in kunta tadri falmusibatu a'zam. Ikiwa hujui basi ni msiba, na ikiwa hujui kama hujui ni msiba mkubwa zaidi.
Ya Allah, ya Allah.
Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fadhalika jahil. Yeye hajui wala hajui kama hajui, basi huyo ni mjinga, mtupeni. Na kuna mwingine rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, yeye hajui na ajua kwa kuwa hajui, yeye hajui na ajua kwa kuwa yeye hajui, fadhalika murshadun, huyo ataka kuongozwa, farshidu, muongozeni, huyo ataka kuongozwa. Kuna watu wengine ajijua kwa hajui, na katika matatizo makubwa ni mtu kujiona yeye ajua na kumbe hajui. Na matatizo makubwa wewe hujui kunajua. Na ndio siku hizi watu soma elimu kidogo, mtu akajiona shekhe mkubwa, mtu pengine yuko hapa hapa Kahama, alikuwa sokoni, uza wapi, akona mkokoteni ule, asikia watu wasoma, amekwenda nje huko kusoma miaka 4 tu, akija hapa kwa shekhe mkubwa, amekuwa ndo mufti wa Kahama. Taka masuala yote amekuwa waliotangulia ni makafiri, waliotangulia hawafai. Yaani ajifanya shekhe kwa sababu ana cheti, kile cheti amekiona cha shtua. Unajua vyeti vya nje vya shtua vinakala tafikiri ni lemepo, rangi nyekundu, rangi nyeusi, piga muhuri ule mkubwa umezunguka ile certificate shahada, cheti kizima. Basi jiona watu wasoma miaka 40, yeye anasoma miaka 4, ajione yeye ajua zaidi kushinda miaka 40. Na kuna wengine wasoma, wakisha kusoma ashapata kile cheti, au na mimi nishakuwa mwanachuoni sasa nisome wapi tena? Hana mutwala, hana chochote. Na wengine basi ufanya wanazuoni, kama mtu ana maktaba kubwa, hii ni maktaba ni hii, je yeye uko vipi? Kumbe vitabu tule kama himari yahmilu asfara. Si uja kwa na vitabu vingi, masimu kuna maktaba tushamila, kuna vitabu 12,000 katika simu na kompyuta. Je, ni simu na kompyuta mwanachuoni? Si mwanachuoni, ni vitu ambavyo kwamba ni vya kawaida tu. Sasa muhimu ni kuuliza jambo lolote likiwa lina mushkil, yataka wewe uulize, na kama hujauliza usifanye jambo na afadhali, wajua afadhali kuacha kama kufanya jambo kwa na mushkil, afadhali usifanye, ngoja mpaka niulize, baada ya kuuliza nifanye. Lakini leo ujifanyia. Useme kama bwana mmoja alikuwa anakuuliza shekhe, takujua hii gati haya marungi, unajua marungi au alita vipi ile gati? Mirungi ile, mnajua? Akamuuliza shekhe, bwana shekhe, ni mirungi ni halali ama ni haramu? Takujua. Shekhe akamwambia haya masala kuna ikhtilafu ulama, wengine wanasema ni halali, wengine wanasema ni haramu, wengine wanasema yafaa, wengine wanasema haifai. Akamwambia shekhe, basi hakuna wasiwasi, wacha tutumie sisi mpaka wale mashekhe watakapokuwa identified tufanye. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sayyid pamoja na mashehe wote ambao umeongozana nao kwa niaba ya Waislamu wa Kahama. Tangu jana tuko na nyinyi na sasa hivi tuko na nyinyi, mnatumia muda wenu mwingi sana na muda mnaopumzika ni kidogo. Kwa kweli tunawashukuru, hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri.
Allahumma amina.
Lakini pia tunawaombeni kila mwaka mwe mnakuja.
Amina, amina.
Nadhani sasa hivi huu ni mwaka wa 5 wa Sayyid unakuja Kahama. Kwa hiyo tunaomba sana basi muendelee kuwa mnafika ili tuendelee kustafidi, na tangu umeanza kuja faida tunazipata. Tangu kaanza kuja mudiri wetu wa Shamsul Maarifi pamoja na mashehe wengine, kwa kweli faida tunapata. Waislamu au hakuna faida?
Tunapata ya Allah.
Kwa hiyo faida nzuri, na faida tunazozipata ni tofauti na faida zingine. Kila mmoja anakuwa na faida yake kutoka mashehe wengine, lakini pia na nyinyi mnapokuja tunapata faida zaidi, kwa sababu mawaidha yenu yanakuwa katika mfumo wa darsa. Kwa hiyo tunapata mawaidha, lakini pia tunakuwa tumepata darsa wakati huo huo. Kwa kweli tunastafidi, hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Kabla sijairudisha maiki hii kwa Alhabib Asayid atufanyie dua, nilikuwa napenda niweke wazi jambo moja. Shekhe wangu pale, Shekhe Walidi, aliposimama kuzungumza akasema kwamba tulikuwa tunasoma pamoja kule Tamta. Ili napenda niliweke wazi, Shekhe Walidi kazungumza vile kwa sababu ndio kaida, ndio desturi ya wanawazuoni. Wanawazuoni wote ukikuta katika vitabu vyao kwenye mukaddima, lazima huwa anajidhalilisha na kujitaja kwamba yeye ni mnyonge.
Ya Allah.
Sasa kama wewe ukausoma tule mukaddima, kumbe mtu mwenyewe anasema ana bidhaa chache bwana, kwa hiyo hana kitu. Hapana, hiyo ndio desturi ya wanawazuoni. Lakini Sheikh Walidi mimi ni mwalimu wangu na ndiyo mwalimu wangu wa kwanza. Hata jana nilieleza nilipofika pale Tamta, darasa langu la kwanza ilikuwa ni kwa Sheikh Walidi. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wangu, sio kwamba nimesoma naye jamani. Sawa jamani? Mtambue namna hiyo. Huyu mimi ni mwalimu wangu, ni shekhe wangu. Nimesoma kwake, nimesoma kwa Shekhe Ali ambaye sasa hivi ni naibu mudiri, nimesoma kwa Shekhe Mbwera ambaye yuko Mkuranga, nimesoma kwa Shekhe Muhammad Konseli kanisomesha, nimesoma kwa Shekhe Muhammad Eid ambaye kila siku tunamsikia kwenye Channel 10 na maustadhi na mashehe wengine. Nimesoma kwa mudiri wetu Sheikh Samiri, na mpaka sasa hivi tunaendelea kusoma kwa sababu ni mashehe zetu na wako juu kielimu kushinda sisi. Kwa hiyo lazima tuendelee kusoma. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuliweka wazi hilo mlijue, hawa ni mashehe zetu, ni walimu zetu, na si kwamba mimi nimesoma pamoja nao.
Amina.
Si tumeelewana jamani?
Amina.
Kwa sio tu kwa sababu eti ni pale Tamta tulionana basi mimi tumesoma nao, hapana. Hawa ni mashehe zangu jamani.
Allah.
Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, anapenda sasa nirudishe maiki hii kwa Alhabib Asayid ili aweze kutuombea Mungu. Tunahitaji dua. Mwenyezi Mungu kwanza atujalie nuru katika mji wetu wa Kahama, aifanye Kahama yetu inawiri, tupende darsa.
Amin.
Sheikh Walidi hapa kahusia swala la darsa la misikiti. Kwa kweli mpaka huwa inafikia ustadhi anabakia na mwanafunzi mmoja darasa hapa msikitini. Sasa mpaka ustadhi ni anakata tamaa, inabidi aache. Kwa tumebakiza darasa zile za madrasa tu. Basi bwana, kwa kuwa watu wakihitaji elimu watatufuata kwenye kituo ambacho ni rasmi kwa ajili ya kufundisha elimu. Lakini sio maana yake sasa kwamba tumekata tamaa, lakini kama watu watakuwa wako tayari wawili watatu, basi tuko tayari kuelimishana mambo ya dini kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametujalia. Kwa hiyo, na ndio maana makusudio yetu ya kuwaomba mashehe kuja katika mji wa Kahama ili Mungu aujalie baraka mji wa Kahama.
Naam.
Hayo ndio makusudio yetu makubwa ya kwanza, na walilahi alhamdu, nadhani tangu wamekuja basi alama alama za nuru zinaanza kuonekana, na imani mashehe wakidumu namna hii kuwa natufikia mji wetu wa Kahama utapata nuru.
Ukitizama miji ya Dodoma, miji ya Singida, mashehe wakubwa wakubwa wamepita katika ile miji, masharifu mbalimbali wamepita katika ile miji. Ndio maana utakuta vijana wa kule wana hamasa kubwa zaidi ya kusoma. Maana unaanza kufikiria, mbona sisi bado tuko nyuma? Kwa nini hamasa iko chini? Mbona wenzetu wana hamasa kubwa kushinda sisi? Kuna nini? Wazee wanashindana kuwapeleka watoto wao kusoma, lakini sisi tunashindana kuwapeleka watoto wetu kusoma shule ya elimu ya dunia. Hatushindani kuwapeleka watoto madrasa. Na siku zote huwa nazungumza, vijana wetu wote wa madrasa wanaosoma katika wilaya yetu ya Kahama ni kama wale mbuzi wanaofugwa huwa hawachungwi. Ndio vijana wetu wa madrasa wanaosoma hapa Kahama. Wale mbuzi asubuhi wanapoachiwa, hakuna mchungaji, wanajichunga, alafu jioni wanarudi. Kwa hiyo wanafunzi wengi ni wale ambao wao wenyewe tu binafsi imetokea tu Mungu kampa hidayah, anapenda madrasa, anakuwa anasoma, alafu mwenyewe anarudi, lakini mzazi hafuatilii, hajui kasoma nini, hajui ustadhi wake yukoje. Ndio hali ambayo tunayo, lakini inshallah kwa baraka za mashehe ambao tunawapokea mara kwa mara, mashehe hawa, mashehe zetu pamoja na mashehe wengine, inshallah kwa baraka zao mji wetu wa Kahama utapata nuru, na sisi inshallah tutapata hamasa kama miji mingine, ili tuweze kusonga mbele katika mambo ya dini. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Sikuwa anatoa mawaidha isije kaonekana kwamba mimi ndio nimekuwa mwisho kuzungumza. Hapana, nilikuwa haswa chanzo ni kuwashukuru mashehe na kuweka wazi kwamba mimi sijasoma na Sheikh Walidi, bali mimi ni mwanafunzi